Karibu Tuzo Online.
Kuna malalamiko mengi kwa baadhi ya wadau wa mchezo, wanazungumza kwamba ile sio penalty, wengine wanasema penalty. Kwa upande wako unaweza ukazungumzia?
Hatuwezi kuanza kujibu, hatuwezi kufanya kazi mbili, tushinde alafu tuutetee ushindi wetu. Hatuwezi kufanya hiyo kazi. Sisi kazi yetu ni hizi, ni kushinda na kuchukua tuzo. Sasa kuanza kuzungumzia ushindi wetu, kuutetea ushindi wetu ni kazi za hao watu wengine. Sasa wao ndo wakae waanze kujadili penati sio penati, faulo sio, hiyo ni kazi yao. Sisi tumejipa kazi mbili, kushinda na kuchukua matuzo. Wengine wachukue kazi nyingine, Simba kushinda na kuanza kuchambua ule ushindi. Lakini kuutendea haki mpira wa miguu ni vema ukachambua kitu ambacho unakijua kwa afya ya mpira wa miguu. Na kwenye hapa kwenye kuchambua mpira wa miguu zipo concept mbili. Kuna mtu hajui ila anachambua, lakini kuna mwingine anafanya makusudi ili kutengeneza huruma, kutafuta huruma na kutengeneza pressure kwa waamuzi. Waamuzi wajione wanakosea, waanze kufikiria tofauti. Ukweli ni kwamba mpaka raundi hii ya 4, raundi ya 5, waamuzi wamefanya kazi yao ipasavyo. Kama yapo makosa ni madogo sana ya kibinadamu ambayo hayajapelekea athari yoyote ya mchezo, lakini kazi yao wanaifanya ipasavyo. Na mimi niseme kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake, tuache kutafuta sababu za pembeni. Kila mtu ajikite kwenye kutengeneza timu yake iwe bora. Nimesikia hata mwalimu wa Dodoma Jiji naye eti analalamika eti tunafanya kazi kubwa, sijui tunafanyaje. Huyo mwalimu amecheza mechi 4, ameshinda mechi moja, alafu unakuja kulalamika eti Simba Sports Club amekudhulumu. Wewe ungekuwa bora, ungetoka sare na Fountain Gate, ungefungwa sijui na Mashujaa sijui na kitu gani. Kwa hiyo watu waache kutafuta visingizio. Na kwa Simba hii watu watasingizia. Yaani kuna mechi, kuna mwalimu atakuja kumsingizia mkewe. Na waambia mama yangu,
Mkewe tena semaje?
Mke kaingiaje hapo?
Kivipi hapo sasa?
si watakuja kukosa sababu.
Yaani kote mpaka kufika kwa mke.
Najua bana mke wangu bana nilimtumia hela kusema kama kapata, ndio maana nimefungwa hii leo. Sababu binadamu, visingizio, malalamiko, hiyo ni Simba Sports Club.
Visingizio.
Kwa hiyo watu wajikite kwenye kufanya kazi. Watu waangalie mapungufu yao kiufundi yako wapi, warekebishe, wasitafute sababu nyingine za nje. Haya, mechi ya Simba umedhulumiwa, hizo nyingine umepataje sare 3? Sijui mnanielewa. Unakuja kuangalia kwamba kumbe mtu timu yake tu mbovu. Sasa amekutana na Simba Sports Club, amechezea pumzi ya moto, anaamua kuja kusingizia. Na yote hiyo ni kutaka kunajis ushindi wa Simba Sports Club. Na mimi niwaambie tu, mwaka huu watatupaka matope wanavyoweza, lakini kazi yetu sisi ni kushinda, na insha Allah tutashinda na hatutamwacha mtu salama.
Semaje
Semaje kituo kinachofuata?
Kituo kinachofuata ni Coastal Union tarehe 4 ya mwezi wa 10 katika uwanja wetu wa KMC Ghetto pale.
Uwanja wenu.
Yeah! Ghetto pale KMC. Na of course nao ni mechi ngumu, tutakuja kuizungumzia vizuri kwa mapana yake hapo baadaye. Na baada hapo malengo yetu itakuwa ni kwenda kupata ushindi katika mchezo huo, sababu utakuwa ndio mchezo wa 5, na malengo yetu tumeyagawa kotale, yani mechi 5 5 mpaka 30 inshallah.
za kwanza
Kwa hiyo tunakwenda kumalizia mechi ya 5 dhidi ya Coast, tupate ushindi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Baada hapo tuanze kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu.
Tia maneno kidogo kuhusiana na man of the match Dibra Mavambo Fernandes.
Dibra Fernandes Mavambo amechelewa tu kupewa tuzo ya kwa sababu mechi zote 4 ambazo tumecheza Dibra Fernandes Mavambo ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana. Hakuna siku ambayo Mavambo amecheza vibaya hata siku moja. Dibra ndio yule binadamu ambaye hajawahi kuamka vibaya. Kuna hiyo excuse kwamba
siku mbaya kazini.
Dibra hana siku mbaya kazini. Dibra Mavambo yeye kila siku kwake mambo ni muswano. Kwa hiyo mechi ya jana amepewa tuzo ya mchezaji bora. Sisi kwetu kama Simba hizi tuzo Tunazichukulia kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu inatoa ishara ya kwamba bwana, unajua hii airport hapa mwaka msimu uliopita tukipitaga hapa kuna madriver taxi wanashambulia sana. Sasa hivi siwaoni.
Wale pale wapo.
Umezungukwa kabisa.
Unakumbuka ile kuagiza samaki?
Wametota vibaya mno, wametulia kama nani, kama wamwagiwa maji au kama wako jando, unajua jando nao kelele
Kimya kimya.
Kimya kimya, wametulia, hii ndo Simba, na tutawanyamazisha wote na kuhakikishia tutawanyamazisha wote. Bado hii ndo kwanza mechi ya nne, na kuhakikishia tutapita nafasi hapa, yani hapa baada ya mechi 6 7 hakuna jezi utaona nyingine inavaliwa Tanzania hapa zaidi ya Simba Sports Club ama timu ya taifa ya Tanzania. Na ubaya ubwela into practical, ukianza kufanya kazi
Kwa ubaya ubwela unaofuata.
Na Oktoba haiko mbali.
tunakuelekea Oktoba haiko mbali baba.
Mama ya
Kwa hiyo sisi tuzo hizi kusema kweli tumewanyamazisha. Wana kelele hawa madriver taxi hapa airport. Wanashambuliaga vibaya. Hizi kimya.
Kimya.
Tumwakata kilimilimi.
Semaji, mna clean sheet mpaka sasa hivi hapo.
Alhamdulillah, Musa Pinpin Kamara Spiderman anaendelea kufanya maajabu yake. Mechi ya 4 hajafungwa, ni jambo la kumpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini sio peke yake, ni kazi ya timu nzima, hasa eneo la ulinzi kwa maana ya backline. Ukitazama namna, najua kuna kitu kimoja watu hawajakiona hivi sasa, kuna ubora mkubwa sana ameongezeka Che Malone Fondoh, ndio ambao unamfanya hata Musa Kamara awe salama mpaka hii leo. Lakini combination ya Che Malone na Hamza imejipa sana kusema kweli. Wametengeneza ukuta wa maana kweli kweli, ni ukuta wa Yeriko uliochanganyikana na ukuta wa Ngome Kongwe na kutengeneza ukuta wa Berlin.
pazito hapo.
Ni Simba Sports hiyo. Kwa hiyo inapelekea inakuwa ni ngumu kufungwa kusema kweli, na vijana hawa wanaendelea kuboresha ubora wao kila siku. Imani yetu ni kwamba tutacheza michezo mingi zaidi bila kuruhusu bao, lakini hata kama tutaruhusu bao na tutashinda huo mchezo, isiwe issue sana kwa wana Simba. Yes.
Kwa kumalizia, naona kuna makala nyingine wanasema hao ni wazee wa kimoko mpaka mteme mate.
Anajitekenya hao. Anajitekenya.
Wanacheka wenyewe.
Wanacheka wenyewe.
Kimoko tu.
Watajua wenyewe bana. Watajua wenyewe. Sisi haya tu matatizo yao.
Kikubwa pointi 3 sasa hivi ndio kauli mbiu.
Tumehamia huko eh?
Basi tukuruhusu kushukuru.
Asanteni sana.
Kapumzike semaji.
Asante, nashukuru sana.